Happy New Year in advance wananchi, Happy New Year wananchi, baada ya kuhitimisha mwaka huu kwa ushindi wa goli 1-0 hapa Manungu. Ni Young Africans ambaye ameibuka na ushindi huu, si mwingine bali ni mtoto wa nyumbani ambaye amekamilisha duru hili la mwaka huu. Nipo na Lina Yanga. Lina, mambo vipi?
Poa.
Are you okay?
I'm okay. Afadhali umejiongeza mapema, maana usingejiongeza ningekuambia tu interview yako na cancel, afu mambo mengine yanaendelea. Umejiongeza, yes, au hujasahau?
Au kuna kitu nimekisahau kidogo? Nimemaliza.
Umemaliza. Umeongea ka English kidogo kame flow, si unanielewa mimi ni mtu wa English tu ndo ina flow. Okay, I'm good. The match you have seen it today. It was a little tough, but not tough. We have gained our 3 points. And yes, we are going there at Dar, while we happy. And still, how I can perpetuate the match of today? The match of today, the possession of the ball first. The Young Africans, in 100%, they had 90% of possession of the ball. And other 10, they had Mtibwa Sugar. Kwa hiyo Mtibwa Sugar wamepossess mpira kwa nanili 10%, lakini ukiangalia sisi Young Africans tumepossess kwa 90. Ukija kuangalia hakuna pengo lolote lililoonekana, maana naona pale viungo kama kina Morocco, naona pale mabeki Bakari Nondo Mwamnyeto wamefanya kazi nzuri mpaka hizo point 3. Unajua sasa hivi tupo kileleni, yani baridi inatushika hadi tunachanganyikiwa. Yani we are oppressed. How can we express this expression that we are over happy? Tumefurahi sana maana tunaendelea kuchukua hizi point 3. Wengine wanatamba kwa assist, mara tuna assist 13, sisi tunatamba kwamba tunaangalia at the future kwamba tunaenda kuchukua kombe la
NBC Premium League.
NBC Premier League tunaenda
How are you going to celebrate? It's new year, almost some hours to go, the year to turn 2023, and you won the match today. How are you going to celebrate today? Because it's weekend and the Yanga won today.
For sure today I'm going to celebrate very happily because I'm finishing the year. I have unbeaten 49 unbeaten. I'm so happy. And I'm finishing the year. We have finished the 31st, at 31st December today. The match we have won. So I'm going to celebrate very highly with high temperature. Yani with all factors which can influence someone to celebrate. With all my brain I'm going to celebrate today kwa sababu mwaka nimeachieve something. I have achieved the 49 unbeaten. I have achieved the 3. Tupo kwenye kilele, hatukai status for 24 hours. Ndio kitu ambacho nafurahia, naenda kufurahi hata mwaka ukiingia. I will say yes, thank you Jesus. Wewe ndo unajua sisi ni Young Africans. Hatuna mbambamba, hatuna porojo nyingi. Tukisema this is this, tukisema tunamtaka mchezaji fulani tunampata. Tukisema kwamba huyu mchezaji yeye ameleta nini, tunamrow hivyo hivyo. Yani whenever, yani unajua money talks. Young Africans money talks. Kwa hiyo ukisikia propaganda zozote kwamba sijui nini, oh, mara hawa wanapenda wanakona vukona wanakula kona, hapana, hizo hazipo Young Africans.
One last word to Yanga fans.
Mimi let's go to celebrate somewhere else there. In short, nimekuwa invited na yani na wai hapa. Ikiwezekana nisema huko hakuna nanili za airport, ningepanda airport chapu, maana Diamond amenialika kwenye ile nani jambo lake. Mimi ni nanili naenda kufanya stand up comedy, kwa hiyo inabidi niwahi chapu hapa. Yani in short tunaenda kucelebrate Ramanda. Panaitwa Ramanda?
Ramada.
Ehe, Ramada. Kwa hiyo unawahi chapu, sema hakuna flight hakudo.
Kwa hiyo mwaka unaomaliza kibabe kabisa.
Kibabe nikiwa na Diamond Platnumz like that.
Ulisema Yanga ndio kitu pekee ambacho kinakupa furaha ulimwengu huu na umemaliza msimu ukiwa na hizo unbeaten 49 ukiwa kileleni. What about finding a boyfriend to start a new year with good things?
No, yani Young Africans ndo boyfriend wangu, ametosha hapa. Yani I'm happy. Ametosha, has make me to enjoy the day of today. I'm finishing the year while I'm celebrating with our 3 points which we have acquired here.
Thank you so much, Lina.
Thank you too.
Ni Lina huyo ambaye ameweza kuwaga cheche. Umezisikia cheche za Lina?
Nimezisikia.
Mambo vipi?
Poa.
Are you happy?
Yes, I'm happy, very happy.
Kilichokuleta Manungu leo kimekufarijisha kwa kiasi gani?
Yaani kwanza kabla sijaenda mbali kwanza ni
Kibwana, wow. Amekupa jezi.
hajanipatia jezi.
Hii ni special love.
This is a special love. For me, I really love my brother.
Does Kibwana knows how much you do love him?
Yes, he knows.
Tell him one word through Supa TV. He is listening to you right now.
Okay, let me tell you my brother in Swahili. Because sababu Kiingereza
Yeah, maana Kibwana bwana ni Mluguru, usisahau hilo.
I know.
Shule na Dickson Job alihangaika hangaika sana, mpira umewainua. Mwambie kwa Kiswahili anakusikiliza sasa hivi.
Okay, kakangu bahati nzuri anaelewa lugha zote. Yaani kama umeangalia hata post yake ya leo ameposti lugha gani ile? Aloposti leo.
English.
Sio English.
Sio English.
Kile ni okay, tuachane.
Anachanganya madawa.
Lugha ya Aziz Ki.
Mpe pongezi zake.
Okay. Kwanza kabisa mimi nakupongeza kakangu kwa siku ya leo. Kwanza umekuwa na mchezo mzuri, yani kwa mimi sichukulii tu kwa sababu ni kakaangu, lakini nakupa pongezi nyingi sana. Ningekuwa na zawadi ya hapa hapa tu ningekuwa nishampa, japokuwa nimewasiliana naye tu pale hivyo. Lakini pia tuko kwenye uwanja wa nyumbani na dua nyingi sana tumezifanya. Chief Kingalu, unajua familia ya Chief, unaelewa? Kwa hiyo Chief kama Chief amepata baraka. Chief Kingalu leo amecheza vizuri hivyo na amekosa kosa assist moja pale. Nusu tu tupate goli kutoka kwenye mguu wake. Lakini nakupenda sana kakaangu na nitaendelea kukupenda daima.
Shukrani sana.
Thank you.
Kibwana Shomari, ni shukrani hizo za pongezi kutoka kwa dada yako, lakini anakusii lugha kidogo ipande pande, sio cha kuandika. Ongea wewe na ndugu yako Dickson Job, mjifunze funze kidogo. Teacher please, teacher yes, vipande pande. Shukrani sana Young Africans, alama 3. Happy New Year in advance. Bado tunaendelea kukupa burudani. Shukrani.